Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutokea hapa Mji Mkongwe, mara baada ya kukutaarifu muda sio mrefu kutokea hapa kwamba kuna jumba ambalo limeporomoka hapa Mji Mkongwe. Ayo TV pamoja na millardayo.com kipekee imepata nafasi ya kuzungumza na mmoja kati ya wahudumu ambao walikuwa wanapelekea chakula wafanyakazi hao, na hapa anatueleza ilikuwaje mpaka jumba hilo kuporomoka na taarifa alizipatapata vipi wakati yuko hapa. Hizi ripoti za Ayo TV kutoka hapa Zanzibar. Mimi naitwa Said TZA.
Mi kwa jina naitwa Niganile au Rahma. Mie huwa naleta chakula humu ndani. Mida ya saa 7 na wakashuka kuja kuchukua chakula. Baada ya kumaliza chakula, kuna kijana mmoja akasema, dada, ili jengo linaanguka, toka nje. Unaona eh? Nikamwambia a, halianguki. Akasema hili linaanguka, si unaona inavodata? Nikamwambia halianguki, naomba utoke haraka. Akaenda kumwita kaka yake na wenziwe, ikabidi wapige mayowe, jamani shukeni, jengo linaanguka, jengo linaanguka. Tukatoka kidogo hapo nje, kutoka kidogo hapo nje, yule msimamizi Omari ikabidi akimbie mbio kuzunguka nyuma kuja kuambia wengine tena huko, jamani jengo linaanguka. Hatujafika hata hapa getini, jengo lile likashuka. Wa mafundi wawili hao ni wageni kwa mimi kuwaona kwa siku ya leo, ndo walibaki kule juu, lakini wengine wote walishuka.
Sasa ni nani ambao walikuwa wanakuambia kwamba jengo linaanguka?
Mafundi
Kulikuwa kuna mafundi ndio ambao 16. Mdogo wake na pasi kwamba wewe ni nani? Ni fundi pia.
Ni fundi
Sasa wakati linaanguka lilikuwaje? Lilikuwa limeanza kuanguka moja kwa moja au lilikuwa inaonyesha dalili gani?
Lilikuwa yani kama linateteleka hivi, linalia ti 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 ti, mwisho likaa yani kama linainama hivi, linainama hivi, linainama, mwisho likajiachia.
Na ndani hali ilikuwaje?
Ndani hali ilikuwa mbaya,
Kabla ya kuanguka kwake hali ilikuwa inaonekana vipi kwa ndani?
ilikuwa nzuri kabisa, yani wala hujui hasa kama jengo linaanguka, lakini kwa sababu ilikuwa limeinama na zile yani kwa ufupi zile nguzo za chuma ndo kidogo zilizosaidia, lakini bila hizo na sisi sote tungekufa. Maana mimi nilikuwa nimelala saa usingizi, nilikuwa nimelala saa kwenye kiti, sijajua chochote.
Eh bana.
Bila ule mtoto naona tuliondoka wengi,
Na hapo ulipolala na hapo fusi lilianguka.
ni karibu, yani ndo hapo hapo, ndo hapo hapo
Na jengo lilikuwa linafanywa karabati gani? Labda kwa ndani au kwa nje au
linatengenezwa ndani na nje, lakini kwa sasa hivi wanafanyia kwa ndani.
kwa ndani? Kwa nje walishamaliza.
Ehe, washamaliza huku,
Na ndani walikuwa wanavunja chini, wanapiga floor,
wako juu kule wanavunja na mashine.
wanavunja na mashine. Na huko wanapiga floor. Sawa sawa. Umesema ni nani?
Naitwa Rahma au Niganile Israeli.
Haya, asante sana.
Haya, asante.